Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi atafuatiwa na Mheshimiwa Daniel Sillo.
Sana kwa nafasi hii. Kwanza kabla sijaendelea nitamke ninaunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nitachangia kwenye maeneo kama manne kama muda utaniruhusu. Mwaka 2018 mwezi Septemba, Mheshimiwa Naibu Spika, ilitokea ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere pale Ukara ambacho kilipoteza maisha ya watu kama 228 hivi. Na serikali ikaahidi kuleta kivuko kipya ambacho kitasaidia wananchi wa eneo ile. Ninayo faraja kutamka kwamba serikali imetimiza ahadi yake na tokea mwezi wa 10 mwaka jana kivuko hicho kilianza kufanya kazi. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Ukerewe ninaishukuru sana serikali na kuipongeza sana kwa kutekeleza ahadi hiyo. Kwenye eneo hili Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo mambo kama matatu ambayo ningetaka kushauri. La kwanza ni kuzingatia ratiba ya kivuko kile, kwa sababu tokea kimeanza juzi hapa ratiba ya kivuko kile imebadilika, lakini msingi wa malalamiko kwenye kivuko cha kwanza ilikuwa ni ratiba ambazo hazikuwa sahihi, na kwa maana hiyo kwenye safari moja kukawa na mrundikano mkubwa sana wa abiria. Niombe kama kilivyokuwa kimeanza kwa ratiba ya safari tatu kwa kila upande, ningeshauri ratiba ile iendelee. Kumekuwa na malalamiko kwa mfano ya uchache wa abiria. Namna pekee ambayo tunaweza tukadhibiti jambo hili ni kuboresha barabara ambazo zinasafirisha watu kuelekea kwenye kivuko kile. Kwa mfano barabara ya kutoka Bulamba na sio Bulamba mpaka Murutunguru kwenda Bugorora ikiboreshwa, abiria watakuwepo wengi, lakini kutoka Bwisia mpaka Kome ikiboreshwa, abiria wapo wengi. Badala ya kupita kwenye mitumbwi watapita kwenye ruti ile na kufanya kivuko kile kuwa na abiria wa kutosha. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya ajali ile iliundwa tume kwa ajili ya kufanya uchunguzi chanzo cha ajali, na watumishi waliokuwa wanafanya kazi kwenye kivuko kile walisimamishwa. Uchunguzi ushafanyika, ripoti imekwisha tolewa tayari, lakini watumishi waliosimamishwa wakati ule mpaka leo bado wako nje ya mfumo, jambo ambalo linapelekea kuwa katika mateso makubwa. Ni shauri serikali, maadamu watumishi wale walionekana hawana hatia, baadhi yao warudishwe kazini, waendelee kufanya kazi, wajikimu na maisha yao badala ya kuendelea kuteseka kisaikolojia, lakini vile vile kimaisha. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo ningependa kuchangia ni juu ya ujenzi wa vivuko vipya. Kwenye ilani yetu ya uchaguzi ukurasa wa 84, Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali kutengeneza vivuko vipya vitatu kwenye eneo la Ukerewe. Cha kwanza ni kutoka Bukondo kwenda Bwilo, kingine kutoka Mrutanga kwenda Irugwa na kingine ni kutoka Kakukuru kwenda Ghana. Ninashukuru kwenye bajeti hii serikali imetenga pesa milioni 180 kwa ajili ya kujenga magati kati ya Bukondo kwenda Bwilo, lakini vile vile imetengwa bilioni 1 kwa ajili ya kutengeneza kivuko kwenye eneo hilo. Ninashukuru sana, lakini niombe yale maeneo mengine mawili ni muhimu sana yakazingatiwa kwenye bajeti zinazokuja, pesa zitengwe ili vivuko viweze kutengenezwa. Mazingira yetu Ukerewe ni mazingira ya usafiri wa majini. Kwa hiyo tunapokuwa na changamoto ya usafiri hasa kwenye vivuko inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa mfano kwenye eneo la Irugwa, Mheshimiwa Naibu Spika, kutoka Irugwa kuja kisiwa kikubwa cha Ukerewe inahitaji mtu apite majini ya krosi maji masaa 4. Kwa hiyo kutokuwepo kwa kivuko ni jambo ambalo kidogo inasababisha watu kuriski maisha yao. Kwa hiyo kama nilivyosema, niombe serikali izingatie sana kutenga pesa kwa ajili ya kutengeneza vivuko hivi vingine vipya. Eneo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo nilitamani niliongelee ni juu ya barabara ya Nyamswa Bunda Kisorya na Kisorya Nansio. Ninajua lot 1 na lot 2 tayari zimeanza kufanyiwa kazi, bado lot 3 ambayo inahusisha daraja la Kisorya Rugezi na kutoka Rugezi kwenda Nansio kilomita 14.3. Ninajua kwenye bajeti hii serikali imetengea bilioni 2 kwa ajili ya kutengeneza kivuko kipya kitakachofanya kazi kati ya Rugezi na Kisorya, lakini imetenga milioni 700 kwa ajili ya ukarabati wa kivuko cha MV Ujenzi. Ni jambo jema, lakini wakati tukisubiri pesa za ujenzi wa daraja kati ya Kisorya na Rugezi, kama ambavyo nimekuwa ninasema hapa ndani, Serikali ione umuhimu wa kujenga barabara ile kilomita 14.3 kutoka Rugezi kwenda Nansio mjini. Ikiunganishwa barabara hii itaboresha sana mazingira ya usafiri, lakini hata kuimarisha uchumi wa wananchi wa Ukerewe. Kwa hiyo niombe sana serikali iweze kuzingatia jambo hili. Lakini eneo la nne ambalo nitaka kuchangia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni juu ya bandari yetu ya Nansio kwenda Mwanza. Ninatambua serikali imetumia juhudi kubwa na pesa nyingi kuboresha meli ya MV Clarias na MV Butiama. Tayari Butiama inafanya kazi, MV Clarias bado inaendelea na matengenezo. Lakini kumekuwa na shida kubwa sana ya usafiri hasa wa mizigo kwenye eneo hili. MV Butiama ikifanya kazi at full capacity ina uwezo wa kubeba mizigo tani mpaka 80. Lakini hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Spika, meli ile ya MV Butiama haijawahi kubeba mizigo tani 10 tokea imeanza kufanya kazi, jambo ambalo ni hasara kwa serikali. Lakini kwa nini imekuwa haibebi mizigo? Kumekuwa na mkanganyiko wa gharama zinazotozwa kwenye mizigo kwa tani kati ya TPA na MSCL. TPA chaji yao ni kubwa sana. Inafanya sasa watu wanaosafirisha mizigo kwenye kivuko hiki cha serikali wanatakiwa kulipa pesa nyingi sana, na matokeo yake wana opt kwenda kwenye vivuko binafsi, jambo ambalo linaleta hasara kwenye kivuko cha serikali. Kwa hiyo niombe serikali ione namna ambavyo inaweza kufanya gharama hizi kuweza kushuka, na zikishuka zishawishi sasa wasafirishaji waweze kutumia kivuko hiki cha serikali kusafirisha mizigo, na ile dhamira ya serikali kutumia kivuko hiki kusafirisha abiria lakini na kusafirisha mizigo kiweze kufikia kwa gharama ya chini na hatimaye basi kiweze kuwa na ufanisi. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, uwanja wa ndege wa Mwanza ni uwanja ambao ni muhimu sana kwa uchumi wa taifa hili, hasa kwa ukanda wetu ule wa Ziwa. Unafanya kazi kubwa sana. Ninashukuru sasa hivi uko kwenye matengenezo, lakini nishauri serikali ione umuhimu wa kukamilisha ujenzi wa uwanja huu, hasa jengo la abiria, mapema kadri inavyowezekana. Ninajua kwenye bajeti hii imetengwa karibu bilioni 6.3 kwa ajili ya kujenga jengo hili, lakini bado niendelee kushauri ni jambo la msingi sana uwanja huu ukakamilika mapema ili kuweza kuchangia kwenye uchumi wa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo machache ni kushukuru sana, asanteni sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.